Ya Chino yakoje baada ya kumpelekea labda matatizo haya na kuhitaji labda wewe ufafanuzi?
Majibu ya Chino kila siku nikimpigia simu imekuwa ni kwamba subiri nivumilie, subiri nivumilie, na ikiwa mwanzo kabisa wakati ananiuzia hiyo gari hakuniambia kwamba kuna pesa anadaiwa. Hiyo hela amekuja kuniambia hivi juzi juzi baada ya mimi kufanya upekuzi wangu na kugundua kwamba ile gari inadaiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo hilo ni kosa mojawapo ambalo alilifanya na kunipa kadi ya kuduplicate. Hicho ni kosa ambalo amelifanya sana, na kwa sababu ni mshikaji sikutaka mambo yawe mengi. Nilimwambia basi nisaidie, kopa hata hela unavyoweza, fanya unavyoweza, mimi nibadilishie kadi yangu kwa sababu mimi nimetoa hela nyingi. Haiwezekani nikupe milioni 70 hiyo, mimi nimempa milioni 70. Nikupe milioni 70 ushindwe milioni 12 ya kumpa mtu anipe kadi yangu? Haiwezekani hiyo kitu. Kwa hiyo nikaona kama ni kama vile ni dharau yani kiufupi, lakini nikaona okay, sio mbaya basi, kwa sababu sisi ni binadamu tusigombane, twende tu kisheria. Kwa
Na kadi ya gari mpaka sasa hivi inasoma jina la nani, ambapo wewe wakati unauziwa gari ulipewa hiyo kadi ya gari?
inasoma kadi aliyonipa Chino inasoma jina la Chacha, ambayo Chacha ni mfanyabiashara wa magari kwa jinsi nilivyomfuatilia. Haimsomi nani? Chino. Umeelewa? Lakini mimi pinda ananiuzia sikuwa na doubt na hicho kitu kwa sababu aliniambia kwamba unabadilishiwa nini? Kadi.